Mwanaume una nguo nyingi kuliko mke wako, jipeleke hospital, wewe sio mzima. Kwa sababu biologically katika uumbaji na jinsi tulivyoumbwa, mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kiwe na nguo nyingi zaidi, mafuta mazuri zaidi, vitu kila kitu zaidi, kwa sababu wao ni second material, sisi ni first material. Ndio maana mwanaume upakae mafuta usipakae unang'aa tu, lakini wenzetu hawa wanapaswa tu mafuta tuzuri. Sasa unamkuta mwanaume, mama amemwagiza mafuta, amemletea mifuta hiyo ile mizito mizito, utafikiri anaenda kupaka grisi ya baisikeli, sijui ya mnyororo wa pikipiki, sijui. Mke wako sio mnyororo wa pikipiki. Mke wako anahitaji tule tu mafuta tu akutikisa kidogo, alafu anaminya, tunalia psh, tunatoka, anapaka tu mafuta tuzuri. Ana mafuta utafikiri anaweka kwenye mashine ili iwe nazunguka vizuri. Kuna mafuta ya wanafunzi na mafuta ya mke wako. Sio mama nagombaniana kikopo na wanafunzi. Mama, mafuta yako huku. Yanatafuta nini mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha baba? Ndio maana kuna wakati wanaume mnasema, oh, unajua mimi mke wangu mbaya, nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Mama anapaka mafuta ya mgando kama ugali, alafu nategemea awe na ngozi laini. Hata perfume huna. Kama mama kananuka vikwapa, wenzake wanashindwa kumuoa. Maana wakisema wanasikia perfume. Wanaume, umeenda kwenye dressing table ya mke wako. Mama nataka dressing table inakaa kama vile anatafuta utafiti wa corona. Tumafuta hapo, nini, tungine hapa, tungine toka. Ndio mama anajisikia raha. Ndio maana zawadi ya mwanamke ni dressing table. Ijae tu vitu hapo. Ngoja niwaambie, mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kina enjoy kuzungukwa na materials. Hata kama mengine hatumii, lakini moyo wake uone yapo. Ndio raha ya mwanamke. Kama nawasingizia wamama mseme. Wamama nataka akifungua freezer, mnaita freezer, friji ile. Mama nataka akifungua hivi kabla hajachukua chochote au anaimba wimbo. Yani anaangalia hapa anakuta kuna soda, kuna coca, kuna juice, kuna nini, kuna ananguruma tu. Yani kwamba ninywe nini? Ninywe. Baadaye anakosa cha kuchagua, anarudisha, nitakunywa baadaye. Moyo wako umeridhika. Mwanamke anataka hata anapoangalia nguo zake ukutani siku ya kuvaa, anaunguruma. Ziko hapo. Kuna wakati mke wangu anaamka, utasikia mimi ndio mke wa mtumishi ambaye sina nguo nyingi. Namuuliza mke wangu, maboksi yote haya, masanduku yote yamejaa nguo zako, ukuta wote mpaka sioni rangi ya ukuta, nguo zako. Anasema ziko wapi? Ziko wapi? Unajua kwa sababu gani? Mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, kina present and future. Ndio maana hakuna lugha mwanamke hataki kuisikia kama kumwambia nilikupa, nilikununulia. Unazungumza past. Anataka present, nina kununulia leo, kununulia, sio nili. Wanawake hawataki kusikia nilikupa hela lini, wiki iliyopita. Ndio inaendelea mpaka leo. Anataka kuseme nina sasa. Ndio kiumbe kinaitwa mwanamke, hakina past. Ndio maana nguo ukimnunulia leo, una wanawake hawajulikani. Ndugu, unafikiri utamaliza wanawake wote? Utamaliza? Huwezi. Ndio maana ulitembea na weusi ukaona hamna kitu, ukatafuta weupe ukaona mateso matupu, ukatafuta wanene ukaona shida tupu, ukatafuta twembamba ukaona hii hamna kitu, unajua mwisho utamaliza wanadamu, tutakufumania na mbuzi. Maana hili pepo lililokukamata sio la kawaida. Wewe hujaona kijana mdogo, jana nimesema unashughulika na mimama, mimama kabisa, Na meno yameng'oka, unaliita baby. Baby hilo lishangazi kabisa, limama lilicheza na wazee wako, wewe ndio unapasha viporo. Ndio maana vijana wa siku hizi unamwangalia kijana umri miaka 20 na kitu, sura 57, unajuza huyu mbona kazeka kabla, atakosaje kuzeka na mimama nayo rara nayo hii mimama mijane ilishafiwa, yeye ndio mume wao mpya. Kijana oa, bado najipanga. Kijana oa, bado. Kumbe yuko na limama, haliwezi kumzalia, haliwezi kutuletea wajukuu. Unachimba madini yanaenda kwa limama. Nikihubiri hapo nasema mchungaji, huna kazi ya kufanya. Hiyo nayorekebisha kichwa chako ni kazi ndogo. Hii kazi ilibidi nifungue ofisi ya kurekebisha watu vichwa vimepinda, ili mwe mnaingia mnalipia. Lakini sasa Mungu ameileta injili hii live, ikujie bure kabisa, itengeneze maisha yako. Maisha yako yakipona, mimi sio nitakayefaidika nayo, ni wewe. Amen. Mnanisikia wanaume? Wanasema mchungaji, washughulikie na wamama. Washughulikie na wamama, maana nao wanatutesa, wanatunyanyasa, wanatufanyia. Ni kweli kuna tumama nato ni shida. Ukiona mwanaume una nguo nyingi kuliko mke wako, jipeleke hospital. Wewe sio mzima. Kwa sababu biologically katika uumbaji na jinsi tulivyoumbwa, mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kiwe na nguo nyingi zaidi, mafuta mazuri zaidi, vitu kila kitu zaidi, kwa sababu wao ni second material, sisi ni first material. Ndio maana mwanaume upakae mafuta usipakae unang'aa tu, lakini wenzetu hawa wanapaswa tu mafuta tuzuri. Sasa unamkuta mwanaume, mama amemwagiza mafuta, amemletea mifuta hiyo ile mizito mizito, utafikiri anaenda kupaka grisi ya baisikeli, sijui ya mnyororo wa pikipiki, sijui. Mke wako sio mnyororo wa pikipiki. Mke wako anahitaji tule tu mafuta tu akutikisa kidogo, alafu anaminya, tunalia, tunatoka, anapaka tu mafuta tuzuri. Ana mafuta utafikiri anaweka kwenye mashine ili iwe nazunguka vizuri. Kuna mafuta ya wanafunzi na mafuta ya mke wako. Sio mama nagombaniana kikopo na wanafunzi. Mama, mafuta yako huku. Yanatafuta nini mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha baba? Ndio maana kuna wakati wanaume mnasema, oh, unajua mimi mke wangu mbaya, nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Mama anapaka mafuta ya mgando kama ugali, alafu nategemea awe na ngozi laini. Hata perfume huna. Kama mama kananuka vikwapa, wenzake wanashindwa kumuoa. Maana wakisema wanasikia perfume. Wanaume, umeenda kwenye dressing table ya mke wako. Mama nataka dressing table inakaa kama vile anatafuta utafiti wa corona. Tumafuta hapo, nini, tungine hapa, tungine toka. Ndio mama anajisikia raha. Ndio maana zawadi ya mwanamke ni dressing table. Ijae tu vitu hapo. Ngoja niwaambie, mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kina enjoy kuzungukwa na materials. Hata kama mengine hatumii, lakini moyo wake uone yapo. Ndio raha ya mwanamke. Kama nawasingizia wamama, mseme. Wamama nataka akifungua freezer, mnaita freezer, friji ile. Mama nataka akifungua hivi, kabla hajachukua chochote, awe anaimba wimbo. Yani anaangalia hapa, anakuta kuna soda, kuna coca, kuna juice, kuna nini, kuna ananguruma tu. Yani kwamba ninywe nini? Ninywe. Baadaye anakosa cha kuchagua, anarudisha, nitakunywa baadaye. Moyo wako umeridhika. Mwanamke anataka hata anapoangalia nguo zake ukutani siku ya kuvaa, anaunguruma. Ziko hapo. Kuna wakati mke wangu anaamka, utasikia mimi ndio mke wa mtumishi ambaye sina nguo nyingi.
Namuuliza mke wangu, maboksi yote haya, masanduku yote yamejaa nguo zako, ukuta wote mpaka sioni rangi ya ukuta, nguo zako. Anasema ziko wapi? Ziko wapi? Unajua kwa sababu gani? Mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, kina present and future. Ndio maana hakuna lugha mwanamke hataki kuisikia kama kumwambia nilikupa, nilikununulia. Unazungumza past. Anataka present, nina kununulia leo, kununulia, sio nili. Wanawake hawataki kusikia nilikupa hela lini, wiki iliyopita. Ndio inaendelea mpaka leo. Anataka kuseme nina sasa. Ndio kiumbe kinaitwa mwanamke, hakina past. Ndio maana nguo ukimnunulia.